Pata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kwake mwenzenu nimenasa bila ulimbo, acha nimfate na sijiwezi, nimezama, nasema kwake mwenzenu nimenasa bila ulimbo, acha nimfate, sijiwezi, nimezama. Yo, Centano hapa. Mi naitwa Centano, ndo jina langu nalolitumia kwenye sanaa, lakini jina langu halisi kabisa naitwa Innocent. Innocent ni mzaliwa wa Kigoma, mwenyeji wa Kigoma, nimekulia Kigoma, nimesomea Kigoma. Kwa watu ambao wako Kigoma wanaofuatilia sana muziki wa upande wa Kigoma watakuwa wananifahamu vizuri sana, wananifahamu fika sana. Mimi career yangu ya muziki nimekuwa nikipenda muziki kwanza tangu nikiwa mtoto mdogo sana. Nakumbuka hata kipindi fulani kabla hata sijaanza nursery school, wazazi wangu walikuwa wananiambia sana, huyu atakuja kuwa msanii, atakuja kuwa msanii. Kwa sio tu kwa sababu walikuwa wanasema, ni kitu ambacho mimi nimekuwa nakipenda nitoka nikiwa mdogo sana. But kuanza kabisa rasmi kujishughulisha na shughuli za muziki nimeanza nikiwa niko form 1, nakumbuka form 1 mwaka elfu moja, no, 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 mwaka 2007, 2007, kama sijakosea, 2006, yes, 2006 ndo nimeanza kujishughulisha na activities za muziki, naenda studio, nakutana na wenzangu wanapopiga mazoezi, napiga mazoezi. It wasn't easy, kwa sababu mi kwanza nilikuwa napenda kurap kuliko kuimba, lakini producer wangu wa kwanza nakumbuka alikuwa anaitwa Kidman ambaye sasa hivi anafanya shughuli zake Dodoma, B1 Records. Akanishauri kwa muonekano wako wewe na umri wako, ukisema unaanza kurap sio rahisi, hebu jaribu kuwa unaimba. So kwa sababu pia kuimba nilikuwa ninaweza. Unajua mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo tuseme ni ya kimuziki. Babangu mimi alikuwa ni mtu wa kwaya sana, mamangu likewise. Kwa mimi nimekulia kwenye muziki, yani nyumbani mavinanda vitu gani ni kitu cha kawaida tu kuwepo. Kwa nilikuwa najua kuimba, ila interest yangu kubwa ilikuwa kwenye kurap zaidi, kwa sababu kipindi hicho mambo ya kuimba imba ilikuwa sio sana, unajua. Nafikiri nimeanza kuwa interested pia kuanza kuimba baada ya mtu kama MB Dogg kuanza kuimba, Mr Blue like that. Lakini haswa rasmi watu wengi kunijua kwa Tanzania hii ilikuwa ni baada ya kufanya collab na Chemical, ambayo ilikuwa mwaka 2014. I'm Sorry Mama ndo wimbo wa kwanza kabisa kuanza kuniweka watu kuanza kuniona na watu kadhaa kuanza kunifuatilia, ilikuwa ni I'm Sorry Mama. Mimi na Chemical tulikutanishwa na meneja wake kipindi hicho ambapo alikuwa bado yuko Kazi Kwanza. Nilikutana na meneja wake baada ya kuwa yani kwenye kuhangaika huku na kule kutafuta management, nilielekezwa na mtu bwana, kuna mtu mmoja mwende anaweza akakusikiliza akapenda unachofanya kwa sababu anaelewa muziki ni kitu gani. So nilipokutana na jamaa kweli akanisikiliza akapenda ninachofanya, akanikutanisha na timu yake wakanisikiliza wakapenda ninachofanya, nikawa nimesainiwa Rebo 2014 Kazi Kwanza. Kwa hiyo kuja kufanya kazi na Chemical pia it wasn't easy, kwa sababu ule wimbo kuna msanii mwingine ambaye alikuwa anatakiwa ufanye, lakini alivyotumiwa hakuweza kuandika chorus, akasema niandikieni kabisa kila kitu alafu then mimi nikija. Unajua wasanii wengi sio waandishi. Kwa meneja akawa amenitumia mi beat ambayo tayari Chemical ameshaimba verse zote. Nikakaa nyumbani kwenye laptop yangu nikaingiza sauti nika mix mix kidogo, kwa sababu mi pia nina uwezo wa kuproduce na produce pia. Kwa nikaingiza na nini, nilivyomtumia akawa amependa sana kitu nilichokifanya, na walivyomtumia pia yule artist ambaye alitakiwa kufanya, ambaye siwezi kumtaja pia, akawa ameshauri kwamba huyu msanii aliyefanya hiki kitu mbona kafanya kitu kikubwa sana, alafu kwa nini msimpe yeye hii nafasi? Kwa sababu chorus ni nzuri na always mziki mzuri unajiuza kwenye uzuri wake, yani ukishafanya kitu kizuri ni kizuri tu. Kwa mpeni tu nafasi dogo afanye na hiki kitu. Kwa kila mtu akawa amesupport hicho kitu. Kwa ikawa ni mara ya kwanza mimi kuonekana hapo. Tukaja tukafanya Bongo Dar es Salaam na Chemical, lakini 2015 kuja 16 nikaona kidogo mambo hayaendi vizuri, mimi nikawa nimejitoa kwenye Rebo, akawa amebaki Chemical. Thereafter kama 2016 2017 nafikiri na yeye akawa amejitoa. Kwa ndo tulipoamua kuweka nguvu kwa pamoja, kutengeneza kazi za pamoja kwanza, ambazo project zetu tuliita Urithi Project, ambayo ilikuwa si project yetu moja kwa moja, kuna watu ambao walikuwa wanasimamia. Kama umewahi kuzisikia hizi Africa Heritage, kuna muziki kama Kilwa, Kilwa yetu Tanzania, urithi wetu wa dunia, vitu kama hizo ni nyimbo ambazo tulizifanya kwa ajili ya ku give back to the society. Unajua si kila wakati tu tunaweza kuwa tunaimbia mapenzi, lazima kuna wakati ambao unatakiwa ufanye kitu kwa ajili ya kuelimisha au kukumbusha watu juu ya kitu fulani. So si pia tuliamua kufanya hicho kitu, ambazo zilikuwa ni project mbili, lakini project hizo ni, hiyo project ni endelevu mpaka leo, mpaka kesho. Yani ni kitu ambacho tunatamani tuwe tunaendelea kukifanya kila mwaka, kila baada ya muda fulani. Nafikiri project nyingine bado zinatoka, lakini as a solo artist, release yangu ya kwanza kabisa kuitoa ilikuwa ni Story of My Life, ambao ni inaimbwa sifa jina lako zuri umelifanania, sifa hauna kiburi, moyo kwako umetulia, nagaga na uposo walimkavu tasahau, bado naganganja maisha tupate angalau, umaskini si agano langu, ndo maana nahangaika nikisaka pagumu bado upande wangu, upendo wako umevuka mipaka, wasije kurubuni wenzangu, wenye sura na ndevu za msasa, minakonda mpaka roho, nikiwaza siku kija kuniacha, mikupata sina uhakika, ila na mapenzi yazokwisha. Follow me sio Insta, na sina Facebook wala Twitter, kupata sina uhakika, ila na mapenzi yazokwisha. Follow me sio Insta, na sina Facebook wala Twitter. Yeah. Yeah. That's the story of my life. Mi sina kitu, sina zaidi ya moyo kukupenda. So hiyo ndio ilikuwa project yangu ya kwanza kabisa kuanza kutoa, ambayo nilirekodi chini ya Mocco Genius Studio za Imagination Sound, ambao ndo studio home, studio ya nyumbani hapa nilipo. Niliamua kufanya hiyo kazi kulingana na, yani kitu cha kwanza kunisukuma kufanya hiyo kazi ni ile reality tu ya maisha yangu. Unajua nimekuwa kwenye maisha fulani ambayo ni magumu, maisha fulani ya kawaida sana, ile maisha ya Kitanzania. Unajua sometimes unakuwa huna kitu kabisa, lakini kuna mtu fulani anakupenda the way you are, vile ulivyo tu, yani he doesn't care. Unakuta mtu, unajua kwenye mapenzi kuna changamoto nyingi sana. Unakuta uko na mtu mzuri kiasi kwamba yani sometimes ukimwangalia unajiuliza kweli mimi niko hapa zile, unaelewa. Lakini the way anavyokurespect, anavyokuchukulia, mpaka mwenyewe sometimes unajiogopa, kwani mimi nani yani, kwa nini niko hivi? So nikaamua kufanya hiyo kitu, lakini pia sio kwa ajili yangu. Unajua ndani yake kuna watu wengi sana ambao naamini kuna Watanzania wengi, sio tu Watanzania, yani ukiongelea relationships kuna watu wengi sana ambao ni wa kawaida afu wako kwenye, sio tu iwe upande wa mtoto wa kike, hata watoto wa kiume. Kuna mtoto wa kiume unaweza kukuta mzuri kishenzi afu ana date na demu wa kawaida sana yani, si unaelewa? So hizo vitu sometimes ni ile tu kama appreciation, unaelewa, kumsifia mtu wako, kuzidi kumpa moyo kwamba usichoke na haya maisha. Alafu si watoto kama watoto wa kiume, si ndo tumepewa hiyo kazi ya kutafuta wao wale. Kwa nikaona si kitu kibaya sana kuweza kuimba kitu kama hicho, ku give them ile nafasi yao ambayo wanastahili kupewa. Kwa hiyo ilikuwa ni release yangu ya kwanza kabisa official ya kusema kwamba sasa Centano naamua kujikita kwenye muziki ambao mwisho wa siku, yani this is my life, yani haya ndo maisha yangu. Muziki kwangu mimi ni maisha, sitaki kazi nyingine, sihitaji kitu chochote. Even though nimeitoa haikwenda mileage sana, lakini nashukuru Mungu kwamba imeweza kunipa stage, kunikutanisha na watu wengi sana ambao leo hii wana appreciate kwamba Centano tu sio makorabo, anaweza kuua pia akiwa yeye kama yeye. Unaweza kaingia YouTube kaiangalia. Lakini pia nikaja nika release, nafikiri sasa hivi nime release ngoma yangu mpya ambayo niko na Moko, yani Moni Central Zone pamoja na Country Boy, wale boys. Ngoma inaitwa Niongezee. Niongezee ni ngoma ambayo nilikuta beat tayari ishatengenezwa na Mocco Genius. Umeelewa? Kwa katika kuisikiliza nikaona no, Nahitaji kufanya kitu fulani, ilikuwa imepoa, lakini tukaamua tuichangamshe kwa sababu unajua focus ni kwamba watu wasikilize, watu wacheze, naelewa. Ndio maana tukaweka vibes aina tofauti tofauti, yani kuweka watu aina tofauti tofauti. Mtu kama Country ni mtu ambaye watu wengi wenye swag wanapenda anachofanya. Ukija kumsikiliza mtu kama Moni Centrozone ni mtu ambaye anaamsha kishenzi, yani anaamsha popo kishenzi. So nikaingiza verse ya kwanza, nikaingiza chorus, verse ya pili nikaiacha plain kwanza kwa sababu ilikuwa inanitatiza kidogo kufikiria hapo nafuatisha kitu gani, kwa sababu beat ilikuwa kali yani, sijui unaelewa. Kwa katika kuwaza tukafikiria kwamba hapa wangepatikana mtu wa kurap ingekuwa kitu poa sana. Kwa kila mtu wazo lake moja kwa moja akasema bwana, kwa sasa hivi katika rappers ambao wanafanya poa, yani usipomweka Country Boy sijui utakuwa umemweka mtu gani tena ambaye ana rap watu waseme da jamaa kaka kweli kaka alilenga sehemu ya kufuata kitu. Kwa moja kwa moja, kwa sababu Country ni mtu ambaye nahisi ni msanii mwelewa kuliko wasanii kibao, yani sio unaelewa. Nimtumia beat akasikiliza beat akapenda kitu kilichofanyika. The same day akaibuka mpaka studio. Lakini wakati anaibuka, unajua kipindi mimi namtumia, wakati namtumia alikuwa yuko na Moni Centrozone, kwa akaibuka wote na zile vibe na nini, ikabidi wote waingize tu mistari. So unaweza ukaisikiliza tu ngoma hiyo hapo.
Kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.